Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jioni hii tumepokea taarifa ya majonzi kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mfanyakazi wa Clouds Media Group Steve Mdoe maarufu kwa jina la DJ Steve B, mmoja kati ya ma DJ wa kongwe nchini Tanzania, amefariki dunia jioni ya leo katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila jijini Dar es Salaam ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Na tumemtafuta kaka wa marehemu Armstrong Mdoe kuweza kufahamu nini hasa kilichopelekea kifo cha DJ Steve B, na anasema DJ Steve B kwa zaidi ya miaka 3 alikuwa akisumbuliwa na figo, lakini kilichopelekea kifo chake sio figo bali alipata pressure. Pressure ilikuwa imeshuka na akapelekwa hospitali ambako alikuwa anapambana kuipandisha pressure yake, kitendo ambacho kilipelekea akapoteza fahamu kwa muda wa siku 3 na baadaye kupatwa na mauti leo saa 10 za jioni. Bado familia inasema inaendelea na taratibu nyingine kwa ajili ya kuona namna ambavyo utaratibu utakuwa wa maziko na itatoa taarifa kadri ambavyo muda unazidi kusonga. Mimi ni Bakari Chijumba.
Steve alikuwa na shida ya figo, kwa alikuwa anaendelea na dialysis, lakini sio tatizo ambalo limesababisha kifo chake.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba alikuwa anaendelea vizuri na dialysis, lakini mara ya mwisho siku ya juzi alipata pressure ilipanda.
Ndio. Ndio.
Alipata pressure ilipopanda akapelekwa hospitali, lakini hali yake ikawa sio nzuri.
Ndio.
Alipelekwa Mloganzila.
Ndio.
Kwa hiyo madaktari wa Mloganzila walimweka ICU kwa ajili ya kumsaidia kushusha ile pressure yake, lakini inaonekana kwamba ikashuka sana.
Sawa sawa.
Iliposhuka sana, wakawa tena wanajitahidi kuipandisha juu, ikapanda sana.
Ndio.
Kwa hiyo alipoteza fahamu. Alipoteza fahamu kwa siku kama 3 hivi.
Ndio.
Jioni ya leo saa 10 ndo amefariki.
Poleni sana.
Asante sana.
Na hii tatizo la figo amedumu nalo kwa muda gani?
Tatizo la figo
Ambao sasa alikuwa anafanya dialysis kwa muda mrefu kidogo. Kwa muda gani tangu ameanza kuugua?
miaka 3, nafikiri 4. Miaka 4.
4. Okay.
2019, tokea 2019.
Sasa na taratibu za mazishi zikoje?
Taratibu bado tuna ndio, kwa sababu imetokea jioni ya leo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu ndo tunakutana hapa sasa, tunajaribu tutakaa baada ya muda sasa kidogo mfupi baadaye tuzungumze, tuweke utaratibu wa mazishi.
Sawa sawa. Na sofa.
Tupange utaratibu wa mazishi.
Okay, sawa. Na sofa kama ameacha mjane au watoto?
Hapana, hivyo hakuwa na mke.
Okay, wala mtoto pia.
Mtoto hapana, pia hatuna taarifa za mtoto wake.
Sawa, nakushukuru mkuu. Tutaendelea kuwasiliana kama kutakuwa na taarifa nyingine za ziada.
Asante sana.
Asante.
Asante.